Mbotambe nze ni Angela Kezengwa. Kurinzira ndaradha kurora ndinango burindi bw'ichukurya bwabetheho muzihoteli rugano na rugano idara dhoburamu mu kaunti dhivishiga bajomanga kuziriliza imidhinzi ijo kurora ndinanga buli mundu athinziranga ku makuba giridede kara noho girideka ibikurya na bandu dhabondio nanga babeni babimangwa nokuba nezi certificate izyoburamo. Uyu ni Masiomido, ofisa wa Bora Afya mu kedone chibunge ichivishiga.
Huwa unakula kwenye hoteli, ni muhimu pia usisitize kwamba wale wahudumu wawe na vile vyeti vya medical certificate. Kawaida hiyo ni shughuli ambayo inaendelea kila wakati, kwa sababu tunataka kuhakikisha usalama wa ile chakula ambayo inatayarishwa katika yale mahoteli, na pia tunataka kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanakula ile chakula wamekingwa kutokana na maambukizi ya magonjwa ambayo tunasema ni foodborne illness. Wale ambao hawana huwa tunaweza kuwashauri na kuwaelekeza pale ambapo watapata zile huduma, na huduma zenyewe nafikiri gharama ambayo inahusika kwa hizo huduma ni gharama iliyo kwamba mtu anaweza kumudu, si gharama za juu sana maanake. Kwa hivyo unasema huduma mara mingi chile cheti kwa sasa ni shilingi 350 peke yake, lakini kabla upate hiyo cheti ni muhimu kwanza upate vipimo kwenye mahabara, alafu tuweze kuhakikisha kwamba wewe uko hauna ugonjwa wowote, kwa hivyo uko katika ile, yani wewe ni salama, unaweza kuhudumia watu na unaweza kutayarishia watu chakula ambacho wanaweza kukitumia.
Na ni kwisundanga imbere wizara ya mazi mkaunti ya Kakamega ya kusatha abamenye ukuhana amaripoti agosi kurondekana na mazi machafu kunangwa bakunywe na makuba ga ofisa mnene mu wizara thithi Miriam Were wari no msingili w'ikambuni ithukugabura mazi Kakwasco bari nibariguranga ubunifu bwa mazi mkedone chibunge cha Mumias East na Mumias West.
Tumeenda tumeangalia kwa ile maji, tumeona kwamba hiyo maji iko clear, si kama ile yenye tunaona kwa mtandao, sababu kama kuna issue yoyote from the treatment up to the tank tutaweza kudetect pale mahali. So tukitoka hapa, mimi pamoja na hao ofisa wangu tutaenda kutrace wale customers ambao wamepost kwa mtandao kwamba maji kwa nyumba zao si safi. So hiyo ndio tunajaribu kufanya, kuhakikisha kwamba maji ambayo tuna supply kwa watu wetu ni maji safi. We are always committed kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata maji safi. Tuangalie kama kuna shida ya maji inatokea wapi.
Yagagazanga enyuma wavala kubamenyi kobora ndinanga amabomba g'amazi gondionanga agibangwa ikindu keborekanga kugira amazi nigaba machafu izimbegarizi nakorobega rundi meneja w'ikambuni ya Kakwasco Michael Ogola yakusubiriza bamenyi ndinanga bazizanga kunora amazi amanifu nirenanga ibisei by'esukari okoreka kusundura mandu gizinasi migera ijamazi gasinukirangamo.
There's a lot of drought, and most of the people who initially were on their own borehole, the boreholes are getting dry, and if they keep on pumping, they could be pumping mud into their system. So I urge all our customers that when you report, please tell us your account number. Not everybody in Mumias is connected to our water. And as a company, we have a very elaborate laboratory where all analyses are carried out before the water is released for consumers. So we have surety of the quality of the water that we supplied to our consumers.
Vuuka FM.
Gavana w'ikaunti ya Busia navethe Paul Otuoma yakaba muziofisi z'omuganda gurwana ngobogaza mukibara muno EACC urusaguro Madiori inyuma okugunza muziofisi dhizi dhakomoroma n'abang'odi b'amageni hachoba hiziofisi dhizi na namuromanga bothe ndinanga zithi kuhana iribara kurondekana na makuba rugano na rugano agadiranga kuri dara rya Busia anamuromanga yakobora gano.
We have been here for a while, and I think you all know the mandate of EACC. The mandate of EACC, as stipulated in the Constitution, is to prevent issues of corruption, to enhance institutions, to strengthen institutions, so that they are not just dealing with investigations, but they are also dealing to look at how best they can help institutions detect some of these things early enough so that we put preventive measures. There are a few issues they wanted us to clarify, issues that had arisen in Busia.
Trailer parks, procurement. We have been struggling with how to come up with trailer parks, and there has been attempts, and there are few issues they needed clarified.
Na ni kwisundanga imbere ikibara cha Kenya karono kirandizanga marago gazizanga kusingila obutumikiri bw'emidoga ejitatumikiranga maguta EACC na nomudhinzi ogwakukoreka mu nyumba dh'emikungano dha KICC yagagazanga ikibara cha Kenya nikizirilizanga kubirukiza obutumikiri bw'emidoga ejitatumikiranga maguta nokurondela amajomo gokutumikira omulo munifu kudukira omuhiga gwa 2030. Yagagasangananga mu ndagano ya Paris Agreement ku makuba agirigirwa na lirihanga. Uyu ni mung'odi mwidara ezingendo mukibara mno Mohamed Daga namurumanga mukungano gwenigwo.
Our vision is, of course, to be a leader in electric mobility transition, not only in this country, but it's in Africa. The objectives of this policy are to develop a legal framework in place, promote local manufacturing and assembly. We're working very closely with our Ministry of Industry, Investment and Trade on this to develop an infrastructure capacity so as the adoption of EVs becomes easier, to build local technical capacity so that we can manufacture here, we can do battery swaps here, and we can have the knowledge in this country to improve the fiscal and non-fiscal measures to accelerate the adoption of EVs. We saw this in the Finance Bill of 2025.
Vuuka FM.
Abandu rugano na rugano bazirilanga kwituriza nokuhanira ibara kubigizi mukibara mno kukumbela omutandao gwa AI masomo. Amigizo dhagaga jomanga kuha abigizi bwidha nguvu kumanya oburahi bukwibanga nokwegeza basomi kunangwa banore ku imirinzi kubitira ku mitandao. Abigizi nabo basadanga serikali korohiza miradi kunangwa kukona imiganda mumadara na ni bigizi dabandi nanga nibigizangwa amigizo ga AI Kimilili Bungoma. Ababora ndi nanga benanga kuzizagila kumana ibindu bibedhemo. David Sichei nuwendebe omuganda gwa Kuppet Bungoma.
When CBE is well implemented, especially when we have enough teaching learning materials, we have enough teachers, because currently we are not having enough teachers. The junior secondary school is not having enough teachers. Some have been trained in maths and are handling CRE. That the government should roll out the program as early as now at the university to develop enough teachers.
Namurumanga enginga migizo dhaga meneja w'ompango Margaret Francisco abodhe nango mpango dhigo ogwa Experience AI gujomanga kunariza abegezi kuba n'obujuzi obw'eteknolojia kunangwa kuromba basomi kuzya ku midhinzi ija teknolojia.
Hoping that it helps with the delivery of CBE. I think the CBE curriculum, it's going to help students develop skills instead of simply memorizing information that is provided in class.
Ompango gwa EAI Experience AI gukurangwa n'omuganda gwa Raspberry Pi Foundation hala n'omuganda gwa Google DeepMind naguzyananga n'amasomo ga CBE. Abigizi benanga migizo gande okubikwaho.
The training should be increased so that we can have many teachers coming on board, because we have also many students and many schools. Most learners are taking STEM subjects in our schools because of the needs in the society. The current needs in the society are skill-based.
Nabuza abigizi babedhe n'obudinyu bw'emitandao midedekere n'obugehero bw'ebifaa ebyenekanga ko tekinolojia dhidhi.
I understand the government is providing some facilitation for internet in schools, but teachers and learners are not accessing the money meant for internet. So I will urge the government to follow up whether there is installation of internet in schools.
Na mlidara lya Busia amageni gakudukirangana ndinango mukadhe mla yakukuza nidha bandi babiri nibasalanga bubibibi inyuma okuduywa ni trela orubega rwa mulango 10 ku nzira dha Busia kuzya Kisumu mu lidara lya Busia. Etrela dhithi yali nevolekanga ndinanga yali negerizanga okwerehane dhindi nirwo romanye niho imanyi nedudha abandu yabo.
Kuna bodaboda wetu mmoja kutoka Genga na Ngumba kule Samia, alikuwa anabeba mteja dada zake wawili, akienda kuona mtoto wake pia yuko hospitalini. Kwa bahati mbaya, kuna trailer ambayo ilikuwa ina overtake hapa karibu na Menase Total. Hiyo trailer ikamgonga ikamtoa kwa barabara na ikamkanyaga, pia ameumia, na yule alikuwa amebeba mmoja ameumia na mwingine kwa bahati mbaya tumempoteza. Mimi nataka tu kuambia watu wetu wa bodaboda tujaribu sana tuwe makini tukiwa katika barabara, na pia tunaomba ya kwamba serikali tusaidie, hii barabara inafaa ipanuliwe.
Hii barabara ni moja, na hii barabara ndio inasavu watu wa bodaboda, inasavu watu wa matatu, inasavu watu wa matrela. Hii boda yetu ya Busia Custom, serikali ina collect pesa nyingi sana. Kwa huu mwezi mmoja peke yake tumepoteza bodaboda karibu watatu. Ukiangalia hii barabara ni ulimi.
Barabara ni mtaro, hata wakati wanakupigia honi huwezi enda popote.
Mtu akikimbilia huku, mwingine akimbilia huku, hakuna nafasi hata ya mtu kuovertake. Viongozi wetu kuanzia kwa mbunge, kuanzia kwa gavana, washirikiane na serikali. Kenha, hii barabara ipanuliwe. Kama hii barabara haitapanuliwa, sasa itabidi sisi kama watu wa bodaboda tuingie kwa barabara. Tutaingia kwa barabara na tuta disrupt hata uchukuzi.
Ena kuripoti dhilio ndo ikiziridhaho mageni getu mbotambe nzeni Angela Kezengwa.
Dhago gakaba amageni mu butambi.